Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Leo nataka tuzungumze mambo mengi sana na nataka nione mtazamo wako juu ya mambo mengine, japo nikikuulizaga unakuwaga unakasirika sana, unaniangalia unasema udogo ananiuliza maswali gani? Lakini naomba tu nikuulize haya maswali kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kuna mitandao ya kijamii, naomba ili tulizungumze. Kuna moja ya kauli ambayo Diamond alizungumza akasema kwamba ana dreams ya kuwa tajiri namba 1 duniani. Watu wakampopoa sana. Alikuwepo jamaa ambaye amesingiziwa kwamba ameenda kumuua Roma huko kumwekea sumu, ambaye ni Mwijaku. So hebu tuzungumzie kauli ya Diamond kuwa namba 1, tajiri namba 1. So kwa upande wako unahisi kwamba hili jambo linawezekana?
Yeah. Kabisa. Hiyo kauli naiunga mkono. Yaani katika maisha Mwenyezi Mungu anakusapoti pale hukati tamaa. Mwenyezi Mungu anaanza kusapoti ndoto yako. Au nabii kwamba nataka kuwa mtu fulani. You can, kwa sababu tayari umetia nia. Ni sawa sawa, kuna watu wamefanya mipango wewe ufe, lakini ukasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu sifi, haufi. Lakini ukisema acha tu nife, na Mwenyezi Mungu ana. So ni lazima uweke nia kwamba unamwona kama mwana FA ni naibu waziri, lakini kama ni yake ni kuja kuwa waziri kamili na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, akiweka hiyo nia he can akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So Diamond kusema nataka kuja kuwa tajiri namba 1, hiyo ni dhamira yake kaiweka moyoni, na Mwenyezi Mungu lazima bless. Is like me, huwezi nikisema kwamba you can't touch me, kwamba unigusi kwa lolote lile. Shanaelewa vizuri? Na kweli unigusi. Nikikwambia mimi kama unavyoniona hapa, I'm living better life. Siruhusu binadamu yoyote aninyime upendo, anipokonye upendo, amani na furaha. Yaani hivi vitu vitatu ndo Mwenyezi Mungu: upendo, amani na furaha. Siruhusu binadamu yoyote aninyang'anye hivi vitu: upendo, amani na furaha. Ukiruhusu binadamu wakunyime hivi vitu, wakuletee maumivu, umekwisha.
Yeah. Sawa. Kuna hiyo kauli ya mdogo wako, kuna baadhi ya watu wengi wakaanza kumpa ushauri wakasema kwamba kwa sababu baadaye alienda mbali sana akasema kwamba kwa mtu yote ambaye anajiona kwamba anaweza akabatu na mimi, tukae tuoneshane utajiri, tufanye mdahalo, tuoneshane hadi benki statement, tuna salio, miradi yako inaingiza kiasi gani. Watu wakaenda mbali sana wakasema kwamba unafanya sasa TCRA waanze kukuchunguza wewe, je, unaingiza pesa kihalali? Je, labda alikosea kuweka dreams yake mbele ya watu kwamba watu wengi wanaweza kumkwamisha. Je, ni sahihi kuweka dreams yako mbele za watu?
No, kwa sababu mimi nikiwa na mzigo benki naogopa nini kusema kama nina mzigo? Kama na biashara zangu nalipa kodi, sina ugomvi na TRA. Naogopa kitu gani? Watu wanaoiogopa TRA siku zote ni wale wakwepaji wa kulipa kodi. Lakini kama unalipa kodi unaiogopa TRA kuhusu nini? Shanaelewa vizuri. So hawa wanaongea, lakini kama yeye akasema nataka kuwa tajiri namba 1, bado ana umri mdogo, anaweza akatimiza hiyo ndoto yake.
Sawa. Unamzungumziaje uchawa Mwijaku ambaye alimkosoa na kuona kwamba labda Diamond adeserve kuzungumza hivyo? Yaani jamaa alionekana kama ni mshikaji fulani mwenye chuki sana, yani anasema huyu jamaa hawezi kuwa hivi, Mwambino hawezi kuwa na hela kama hizo. Unamzungumzia watu kama hao kina Mwijaku ambao watu wanaeleza dreams zao afu wenyewe wanajitokeza hadharani kukatisha dreams za mtu?
Dogo, kwanza umenipotezea muda toka asubuhi. Umesikia we Mpalla? Umenipotezea muda toka
Asubuhi.
ukaniambia uko chuo kikuu nakuja, nimekusubiri mpaka saizi hapa. Leo ni Jumapili, mimi weekend I wanna go somewhere nikarefresh. Nimetoka kwenye kuumwa, siwezi kutembea, siwezi kufanya nini. So sasa hivi nataka nitoke niende sehemu kuchillax na marafiki niangalie mpira. Usirudie siku nyingine kuja Mambas 24 kuniuliza habari za machawa. You ask me about revolution.
I'm a revolution.
Okay.
Ask me about revolution. Haya machawa ya usiniulize mimi.
Oh, nisamehe sana. Labda tukuulize swali ile hapa, maybe ile hapa. Blaza, wewe dreams yako ya kuwa mchungaji bado ipo?
Mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio mwanasiasa. Na pia Watanzania watakiwa waelewe. Mtu yoyote akiwa Chama cha Mapinduzi akikengeuka nampitia kama upepo. Akiwa Chadema nampitia kama upepo. Uwe sio wazalendo na kupitia kama upepo. Mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio mwanasiasa. Ila hapa nipo kwa ajili ya government. Government ndio nchi, lakini sio siasa mimi. Hata Anko Magu alikuwa sio mwanasiasa, alikuwa ni mtendaji, kiongozi mtendaji. So sisi kazi yetu ni utendaji, sio uongo uongo kwenye siasa. So umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ninavyompenda. Ndio maana toga ananiambia mwanangu usijali. Ushanielewa? Nilikuumba mimi. Umeumu ulikuwa huwezi kutembea, lakini sasa hivi sasa Mwenyezi Mungu ndo ananijua utosi mpaka anajua sehemu gani mimi naumwa. Kwa hiyo Yesu Kristo akigusa tu hivi napona. So mambo ya kuwa mchungaji mimi sihitaji kanisa.
Yeah.
Kupitia Mambas 24 unaweza ukapata ujumbe wa neno la Mungu, ukaelimika, ukapata chakula cha uzima, chakula cha roho, ukabarikiwa.
Kwa watu wanaokushawishi kwenye comment kwamba uwe mchungaji, so waache hiyo jambo kwa sababu wewe hauhitaji kuwa mchungaji.
Sihitaji kanisa kwa sababu hata juzi tu hapa nimeona mkuu wa wilaya ya Arusha kaenda kwenye sakata, kanisa limesambaratika, wamegombana, nafikiri uliona. Sasa kama viongozi wa dini wako kanisa moja wanaanza kupigana mapanga. Unajua, nikwambie kitu moja Mpalla, hili taifa hili, namuonya msajili wa dini asisajili dini kwa kukurupuka, kwa sababu labda anagewa pesa mtu unampa, hujamchunguza kama kweli amesomea.
Amesoma Bible knowledge ukweli?
Yes. Nimeona MC Pilipili naye kashindwa comedy, kaenda kufungua kanisa Dodoma. Sio nikaona hai ni wewe naye ana kanisa.
Alionoa akaokoka bado hajapata kanisa, sio mchungaji.
Unaelewa? Tusifikie huko. Na hili ni onyo kwa wewe msajili wa dini wewe. Na ninakuonya live, wa Tanzania wanasikia. Usitumie hiyo ofisi kusajisaji ujinga mpaka tukaona eti kiboko wa wachawi kutoka Kongo. Kiongozi wa dini unataka 500,000 watu uko kiongozi wa dini. Nenda Roma ni Katoliki, kama kuna baba askofu atakwambia lipa 100,000 kuniona. Nenda kwa mashehe kama watakwambia toa 50,000 kuniona. Kwa nini tunaletewa dini za ajabu ajabu? Wewe msajili kazi yako ni nini? Hili ni onyo. Kenya ndio taifa linaongoza kwa makanisa mengi kila kona. Lakini unaona, unakumbuka kama mchungaji anawaambia watu eti twendeni mlimani tukafunge bila kula mpaka tufe. Ulishakuona mfungo wa kula mpaka kufa? Ukuona?
Niliona.
Ukuona Kenya?
Niliona.
Unaona kuna watu mpaka wanafukiwa kwenye mashimo. Jitu linajifanya likiongozi ya dini, kumbe lilitoka fala. Linawafukia waumini kwenye shimo na watoto. Kenya inafanya nini? Kumbuka wewe ulikuwa mdogo, unamkumbuka mtu anaitwa Kibwetere?
Alichoma wale watu Uganda huko.
Yes, Uganda. Ndio maana Rais Kagame wa Rwanda hataki upuzi.
Yeah.
Ndio maana kafukuzia mbali makanisa ya kishenzi kama pale Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo Tanzania, watch your back. Itafika hatua makanisa ya ajabu ajabu haya kila siku, hata nyumbani kwetu Kisesa. AIC ni kanisa ambalo toka mimi ni mdogo. Eti sasa hivi kuna AIC Bujora, kuna AIC Kisesa. Tena hiyo moja hiyo waliopigana kule juu sasa wamenunua kiwanja nyumbani kwetu kabisa. Nikiwa nyumbani na mamangu hivi wanaposali mimi nawasikia. Sasa kuna AIC Bujora, AIC Kisesa.
Yeah. Kanisa moja limegawanyika mara mbili.
Mara mbili wamepigana. Kila mtu anavuta watu wake.
Sadaka tu hizo.
Sadaka tu wanagombania sadaka. Arusha umeona mkuu wa wilaya. Kanisa wanagomba. So sitaki kuwa kwenye line ya mapuzi kama haya, manabii wa uongo kama hawa.
Watu wafuatilie Mambas 24, utapata knowledge.
Shukrani sana kwa time yako.
Ubarikiwe sana.